Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo wafanyabiashara wa kike katika mpaka wa Kenya na Uganda wamenufaika na uzinduzi wa mfumo mpya wa kidijitali ambao utawezesha kuuza bidhaa zao kupitia kwa mtandao, hali ambayo huenda ikapunguza baadhi ya masaibu ambayo wamekuwa wakipitia kutafuta soko la bidhaa. Robert Malala anaarifu zaidi.
Kwenye kongamano la siku mbili ambalo limefanyika mjini Busia na kuwaleta pamoja wafanyabiashara wanawake kutoka Kenya na Uganda, watu walio na ulemavu, maafisa kutoka KNCCI na UWIL chini ya ufadhili wa Trademark East Africa. Wanawake hao wamefunzwa mbinu za kuuza bidhaa zao kupitia kwa mtandao kutumia simu za rununu, yani iSoko. Rachel Wangechi ni afisa kutoka kwa mpango wa iSoko chini ya muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda yani KNCCI, ambaye anaelezea lengo la kuanzishwa kwa mpango huo hasa kwa wafanyabiashara wa mpakani.
And from the pilot program that we had, we received very good feedback and reception from the women. So we are here to popularize the platform, and we've included several stakeholders on board that are going to help us run with this platform. Post your products and sell them. You're able to get information which is very crucial, especially for this category of women, which is cross-border women traders. So the biggest challenge that these women used to go through is a lot of harassment on the borders that prompted them to use shortcuts, or what we call panya routes.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wanawake wafanyabiashara za mpakani Florence Atieno, mpango huo utasaidia pakubwa kupunguza masaibu ambayo wanawake wafanyabiashara za mpakani wamekuwa wakipitia, zikiwemo dhuluma za kijinsia na ubakaji.
Women face those challenges because they are the one who are being supposed to cross border, but they can't cross border. And you can't sit down and see your children dying without and hungry and they are without anything to put on the table. You must wake up and go out and look something for your children. So by that time they are being facing gender-based violence, crossing the border, and also at the home where they are staying with their husbands. Through online you can access market because this time everyone is running to digital.
Aidha, mmoja wa wakurugenzi wa KNCCI tawi la Busia Sebastian Sunya amepongeza mafunzo ambayo wafanyabiashara hao wamepewa kwa kuwa itawasaidia kuwa na uwezo wa kudhibiti fedha zao, ikiwemo kulipa mikopo na kutumia vyema faida ambazo wanapata.
Si kazi yetu kila wakati tulikuwa tunawatafutia pesa kutoka kwa mashirika mbalimbali, lakini sasa kitu ambayo ilikuwa ngumu sana, hizo pesa walikuwa wanapata na hawakuwa wanazitumia mzuri, si ndio? Kwa sababu hawakuwa na mafunzo ya kutosha. Na mimi na matumaini kwamba baada ya kupata hii mafunzo sasa, ile pesa ambayo tutatumia katika bank, ile pesa ambayo tutakuwa tunatafutia katika bank na katika Hustler Fund, wataweza kutumia pesa mzuri na waweze kulipa hiyo deni.
So what we're trying to do here is to see how we can support the cross-border trade and also digitize that aspect of cross-border trade.
Asmin Abdalla ni mwenyekiti wa muungano wa kikundi cha wanawake walio na ulemavu Busia ambao wanafanya biashara za kuuza mikeka, na anatuelezea manufaa ya mpango huo ikizingatiwa kuwa amekuwa akikabiliwa na wakati mgumu kufikia wateja.
In my group, we are over 50 members. Before this training, I did not know how to do bookkeeping online. I didn't know how to keep my records online, but now I've learned how to keep my records online. I've managed to market my products even if I'm at home. And you have also managed to get many customers outside there.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilisha.